Niangalieni mimi mkaokolewe au mkapone. Niangalieni mimi. Wiki zilizopita nilisema mtu akumwangalia. Sasa hapa leo nafundisha niangalieni mimi mkaokolewe. Sasa tusome Isaya 45
Isaya 45
mstari wa 22 mpaka 25.
Mstari wa 22 hadi 25. Niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Kwa nafsi yangu nimeapa, neno hili limetoka, watatahayarika. Katika Bwana wazao wote wa Israeli watapewa haki na kutukuka.
Sema kwa Bwana tutapewa haki.
Kwa Bwana tutapewa haki.
Haya, rudieni hilo mara mbili, mara tatu. Sema kwa Bwana tutapewa haki.
Kwa Bwana tutapewa haki.
Sema tukimwangalia Yesu tutapewa haki.
Tukimwangalia Yesu tutapewa haki.
Tukiinua macho kwake tutapewa haki.
Tukiinua macho kwake tutapewa haki.
Tukimwangalia Yesu tutapewa haki.
Tukimwangalia Yesu tutapewa haki.
Tukikaa na yeye tutaishi.
Tukikaa na yeye tutaishi.
Tukikaa na yeye tutawekwa huru.
Tukikaa na yeye tutawekwa huru.
Tukimwangalia yeye tutapona.
Tukimwangalia yeye tutapona.
Tukimwangalia yeye ndio itapona.
Tukimwangalia yeye ndio itapona.
Tukimwangalia yeye ardhi itapona.
Tukimwangalia yeye ardhi itapona.
Tukimwangalia yeye watoto watapona.
Tukimwangalia yeye watoto watapona.
Sasa kanisa wote twende kwenye huo mstari. Twende wote kwenye huo mstari. Nataka sasa usome. Sasa kwa sababu pointi kubwa mstari wa hiyo Bwana, nitapata haki na nitatukuka.
Katika Bwana nitapata haki Na nitatukuka.
Nje ya hapo ni puto mwanangu. Yesu atusaidie sana.
Amen.
Nje ya hapo ni puto.
Kabisa.
Hautatukuka.
Kabisa.
Kwa mawazo yako na kwa matakwa yako hautatukuka.
Kabisa.
Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sasa maandiko yanasema kabisa Mungu dunia, na mkiniangalia vizuri mimi, nyinyi wote mtapona na mtaokolewa Na mtatukuka.
Amen. Amen.
Ni ujumbe mzuri sana. Haleluya kwa Bwana.
Amen.
Sio dunia, sio takataka zinazoweza kukutoa nje ya amani.
Ndio.
Maana sasa hivi tumefahamiwa kabisa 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 kabisa.
Amen.
Lengo kwamba ile imani isiwepo, lengo kwamba tusimuone Bwana, lengo kwamba tuje tuone aibu na kusahauliwa milele.
Kabisa. Kabisa.
Maana ndio maandiko yanaposema yeyote atakayetoka akatumia akili zake akafikiri anajua na anaweza, atatoka nje ya Bwana.
Kabisa. Kabisa.
Haleluya kwa Bwana.
Amen.
Huko ndiko kuna aibu na ndio kuna kilio na kusaga meno. Ni aibu, ni aibu sana.
Amen. Kabisa.
Ili tutukuke, ili tufanikiwe katika kila jambo, tukamwangalie nani?
Bwana.
Hebu sema kumwangalia Bwana.
Kumwangalia Bwana.
Siku zote nje ya Bwana kuna aibu, siku zote, na maadui ni wengi kwa Bwana. Maadui hata kama ni wengi kiasi gani, Biblia inasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana huyapanda ni wote.
Amen.
Utapona tu hayo mateso.
Amen.
Yesu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya kwa Bwana.
Amen.
Haleluya.
Yeah.
Haleluya.
Amina.
Haleluya, watu wa Mungu. Hata kanisa kama pasta. Ndio. Kanisa imepaa, lakini mwangalie Bwana.
Amen.
Hata shamba kubwa na mifugo na fedha.
Ndio.
No, pesa isikutoe nje ya Bwana.
Amina.
Mwangalia huyo Bwana.
Amen.
Ukimwangalia huyo Mungu, biashara yako itatukuka.
Ndio. Amen.
Mifugo yako itatukuka.
Amen.
Nyumba yako itatukuka.
Amina.
Aibu haitakuwepo.
Amen.
Mwangalia Bwana.
Amen.
Haleluya kwa Bwana.
Amen.
Yesu atusaidie sana.
Amina.
Haleluya, watu wa Yesu.
Amen.
Haleluya, kanisa la Mungu. Haleluya, kanisa la Bwana.
Amina.
Katika Mungu watu wa Mungu watatukuka.
Amen.
Katika Yesu huyu huyu watu wa kanisa watainuliwa sana.
Amina.
Haleluya kwa Bwana.
Amen.
Usihangaike. Wewe inawezekana uko darasa la kwanza, la pili, la tatu la imani, lakini unakoelekea ni kuzuri sana.
Amen.
Wewe mwangalie Bwana.
Amen.
Angalia Amos sura 5 mstari wa 14. Kitabu cha Amos.
Hivyo Bwana Mungu wa majeshi atakuwa pamoja nanyi kwa kama msemavyo.
Haleluya.
Amen.
Tafuteni mema wala mkaishi.
Wala si mabaya, mpate kuishi.
Hebu sema mpate kuishi.
Mpate kuishi.
Hebu sema mpate kuishi.
Mpate kuishi.
Kumbe bora za kuishi ni kutafuta Mungu.
Amen.
Ni kutafuta Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hata kama tutakuongezea mafundisho ya kutafuta pesa hapa kanisani, lakini namba moja, namba 1, yote kwenda mbele na nyuma ni imani yako kwanza inenepe.
Ndio. Amen.
Kutoka pale wewe nenda tu kanisani kafungue, hiyo ni nzuri.
Ndio.
Lakini hapo pia tunakujaza imani.
Amen.
Tunakujaza nini? Imani. Hiyo mafuta na ndio sheri tulionayo.
Amen.
Tafuta Bwana, kuna mema ndani yake.
Ndio.
Hapo utaishi.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kule utaishi, kule utaishi, lakini maisha mashaka Lakini huku ni maisha mazuri sana.
Kabisa. Amen.
Yesu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hapa kuna watu wananielewa au ndio tumeachana tena?
Tunakuelewa.
Kama unanielewa punga mkono.
Amina.
Lakini hamjaweka huru, ndio maana hata kushangilia kitu ili upokee. Unaposhangilia maana yake unaruhusu ingie ndani. Sasa gari mafuta kama hujawasha inaondoka.
Haiondoki.
Inachemka.
Haichemki.
Mpaka ufanyeje?
Washa.
Sasa kama ushangilii uwashi, maana yake uwashi mafundisho ndani yako. Unazima. Ndio. Yesu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya, watu wa Bwana. Tafuteni mema mkaishi.
Amen.
Tafuteni mema mkaishi.
Amen.
Kristo atusaidie sana.
Amina.
Tafuteni mema mkaishi.
Kaishi.
Mtaishi ndani yake.
Amen.
Yesu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Daudi anasema nilikuwa kijana, sasa ni mzee, sijawahi ona mwenye haki ameachwa.
Ndio. Ndio. Amina.
Sijawahi kuona mcha Mungu ameachwa na Mungu. Mcha Mungu atapendwa na Mungu.
Amen.
Mcha Mungu atainuliwa watu.
Amen.
Mcha Mungu atateuliwa, ataenda juu.
Amen. Amina.
Mcha Mungu atasimama na Bwana.
Amen.
Lakini nilikuwa kijana, sasa mimi ni mzee, lakini hakuna mwenye haki aliyeachwa pembeni.
Ndio.
Ila yule ambaye sio haki hana hata haki ya kutaja jina la Bwana.
Amina. Ndio. Amina.
Si Mungu atusaidie.
Amen.
Haleluya, watu wa Bwana.
Amen.
Yesu atusaidie sana.
Amina.
Angalia Isaya 55. 55. Isaya 55.
Isaya 55.
Tusome mstari wa 3 mpaka wa 6. Alafu tutarudi.
Neno la Mungu linasema, tegeni masikio yenu na kunijia, sikieni na nafsi zenu zitaishi. Sikieni na nafsi zenu zitaishi, nami nitafanya nanyi agano la milele, na rehema za Daudi zilizo imara. Mstari wa 6.
Turudie tena pale ule baba. Turudi tena mstari wa 3. Anasema tegeni.
Tegeni masikio yenu
Hebu shika masikio, fanya hivi. Hebu sema natega sikio.
na tega sikio.
Na Roho Mtakatifu apite ndani ya hilo sikio kunong'oneze.
Amen.
Haleluya, watu wa kanisa.
Amen.
Anasema tega sikio.
Tegeni masikio yenu na kunijia, sikieni na nafsi zenu zitaishi, nami nitafanya nanyi agano la milele, na rehema za Daudi zilizo imara.
Asante sana. Mstari wa 6 na 13 mpaka 13.
Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu ape.
Anasema mtafuteni Bwana. Shalom.
Shalom.
Haleluya.
Amen.
Njia hapo, kuna njia hapo, kuna njia hapo na kuna njia pale. Lakini sio kila njia ni salama kwetu sisi.
Amen.
Kuna njia nyingine unaenda kule, unaenda kule, unaingia shimoni. Sasa tukimtafuta Mungu, pamoja na kwamba ni gharama kumtafuta, Mungu atapatikana kwetu.
Amen.
Na anasema hivi, kama vile mvua ikinyesha kutoka juu mbinguni ikatupa chakula na majani, ndivyo maneno ya Mungu alivyo.
Amen.
Hatarudi kwa Mungu bure, Yatakuja kwetu, yatatupa matunda, yatatupa kuishi. Sasa leo neno la Mungu limetuambia asubuhi kwamba niangalieni mimi mkaokolewe. Haleluya kwa Bwana.
Amina.
Niangalieni mimi mkafanyaje?
Mkaokolewe.
Nataka mtu ambaye atafanya hayo maamuzi leo ya kumwangalia Bwana.
Amina.
Na ukifanya hivyo kuna kitu utapokea.